Siku ya leo Rais William Ruto amewapa changamoto maafisa wa polisi kudumisha usalama huku wakilinda haki na uhuru wa Wakenya nchi hii inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
Rais William Ruto alikuwa akizungumza leo alipoongoza gwaride la 149 la mafunzo ya msingi ya polisi 1/2025 ambapo aliwataka maafisa hao kuwasawazisha kati ya kulinda uhuru wa kikatiba na kukabiliana vikali na uhalifu na vurugu za kisiasa.
Mengi zaidi katika taarifa ifuatayo.
Gwaride la 149 la mafunzo ya msingi ya polisi lilishuhudia zaidi ya vijana 6,000 wakivaa sare mpya ya polisi iliyozinduliwa na rais walipobadilika kutoka kwa makurutu hadi maafisa kamili wa polisi wa kitaifa. Rais William Ruto, ambaye aliongoza sherehe ya kukamilisha mafunzo makali ya miezi 9, aliwapa changamoto maafisa hao kudumisha usalama huku uhuru wa Kenya taifa hili linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
These constitutional provisions express a fundamental principle. Security and freedom are neither competing aspirations nor are they at loggerheads. In a constitutional democracy, security must protect public order.
Kiongozi wa taifa alisema serikali yake haitavumilia mitindo iliyoanza kushuhudiwa nchini ya vurugu katika mikutano au mikusanyiko ya kisiasa.
We must secure the election without compromising the democracy we are securing. Political competition must be a contest of ideas, policies, and leadership, not a contest of hired gangs, intimidation, or ethnic mobilization.
Na huku uhalifu ukizidi kuimarika na kujitokeza katika viwango na hali mbalimbali kutokana na matumizi makubwa ya teknolojia, kiongozi wa taifa aliwataka maafisa wapya wa polisi kuwa tayari kwa hali yoyote ile kitaaluma, kiteknolojia na kisaikolojia kutekeleza majukumu yao.
Criminal networks are becoming more sophisticated. Cybercrime, financial fraud, terrorism, human trafficking, organized crime, and technology-enabled violence demand new capabilities, stronger intelligence, and deeper cooperation among security agencies.
Kwa upande wake, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alisema maafisa hawa wa ziada watatumika kuimarisha huduma ya taifa ya polisi ambayo itashughulika na watu binafsi na makundi yanayohusika na uvunjaji wa sheria kwa kuzingatia mipaka ya katiba.
And we have crowd management equipment that will enable us to deal with protests, especially when they are infiltrated by goons and other criminal elements, and that now our police officers are better equipped.
Inspekta Jenerali wa polisi na naibu wake walionyesha imani kwamba waliohitimu wako tayari kuitumikia nchi hii, huku wakipongeza uboreshaji wa huduma hiyo na kuajiriwa kwa maafisa 10,000 wa polisi chini ya utawala wa Kenya Kwanza.
The graduating officers will boost the personnel strength in the service.
To our graduating officers, the new uniform you wear is your call to service.
Maafisa hao walihimizwa kudumisha uaminifu kwa katiba, uadilifu kwa Jamhuri ya Kenya na kudhihirisha mwenendo ufaao wa kuheshimika. Baada ya hafla hii ambapo makurutu wamehitimisha masomo yao na polisi hapa nchini, rais amewataka kuhudumia nchi yao pasina hofu wala mapendeleo. Yusuf Farah nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Nyeri.